Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kile, ambaye aliyoturejesha kutupa nguvu siku ya leo tuweze kutembea na kutupa pumzi na kutufungulia milango ya riziki siku ya leo tuweze kupata riziki na kuweza kula na kauli zetu kuweza kufunguka tukaweza kuzungumza. Rehma na amani zimwendee mbora wa manabii, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake. Na ndugu zangu, siku ya leo ninatoa somo kubwa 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 sana kwa wale ambao wasio ufahamu Uban Maka na Uban Zakar. Basi Uban Maka unaweza ukajificha mahadui wasikupati, na unaweza ukatengeneza kombora yenye ulinzi, kinga, bombe ambao inaweza kuwa kiboko kwa adui, kwa kila chochote adui yako achotaka kukusudia kitakuwa tayari kumshika kabla bado hajakufanyia uadui wa aina yoyote. Angaliki anataka kukaa chini, uadui unamrudilia. Lakini ikiwa utafuata taratibu hizi, insha Allah utakuja kunishukuru. Mwenyezi Mungu atarahisisha kwa kila jambo, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, na hakuna uchawi utakaoweza kukugusa wewe isipokuwa mambo utakayofanya wewe ndio utaisababisha kuvunja nguvu ya kinga hii na ulinzi huyu. Viumbe waliokuwepo wanaokusanyika kwenye buhuri hizi wakawa mbali na wewe, nguvu ikawa imekwisha, uchawi ukakufikia. Utaweza kujikinga nini na washetani? Au ukalinda familia yako, watoto wako, mke wako na watoto wako. Adui yako aina yoyote anaotaka kufanyia ubaya wowote ule na kuandalia kisoko na mabalaa, upayo kamrudilia. Na ndugu zangu, tutafanyaje ili jambo hili liweze kukamilika? Utachukua Uban Maka na Uban Zakar. Utachukua hivi Uban Maka na Uban Zakar. Utashika udhu wako. Baada ya kushika udhu wako, utasali rakaa mbili za hoja za shida zako maalumu ambazo unazozihitaji mbele ya Mola wako. Allah akukidhi Mola, akukidhi dua zako, kila chochote unachokihitaji kukifanya kikaweza kupokelewa mbele ya Allah na viumbe ambao unawataka wakufanyie kazi. Wallahi wa billahi watakufanyia kazi insha Allah kwa kuwekea ulinzi kila unachokifanya kwa ajili yake Allah. Maana hakuna kinachoongozeka duniani, kinachoongozeka katika elimu kabla haujamtegemea Allah. Kila kitu ni Allah peke yake. Kwa maana hata mchawi hawezi kuroga hajamuomba Mola wake. Ni lazima kila anayetaka kufanya kazi ya khairi wala ya shari kumtegemea Mola wake. Kauli yako wewe mja wa Allah iwe kun fayakul. Basi utafanya vitu hivi. Utakapomaliza kuswali raka zako mbili, kisha rejea kwa Mola wako, msapri Mwenyezi Mungu siku na mchana, kama kisi unavyomsapri Mwenyezi Mungu siku na mchana. Sawa, Utamswalia Mtume, Allahumma swali ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi, Allahumma swali ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi mara 100. Utasoma astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Kisha utasema subhanallah, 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 subhanallah mara 100. Kisha utasema ya mujibu dawat, ya mujibu dawat, ya mujibu dawat, ya mujibu dawat mara 100, ukiwa na ubani wako mkononi na ukiwa unaosomea ubani wako. Unafanya taratibu hizi ubani wako ukiwa mkononi, kitezo chako kinakuwa kiko karibu na wewe. Kisha utasoma Suratul Umadha mara 100. Utasoma Suratul Zilzala mara 886. Utaanza kutumia taratibu yako 86 kwanza. Utakapofika 86 utasema ya mujibu dawati, ya mujibu dawati mara 7. Kisha unamwambia Mwenyezi Mungu kuwa unaikinga nafsi yako na maadui, kujiepusha mbali na maadui, na kila anayetaka kusudia ubaya umrudie kabla hajakaa chini, angaliki anaweka fikra, aipuke na uchawi wake wote, ikiwa ni moja au ikiwa wengi au ikiwa 100, basi wasikupati, na kile unachotaka kukifanya wasikifikii eko. Basi utaendelea tena kufanya taratibu zako ufike tena kwenye 100 mpaka tutapofika kwenye 886. Utakapomaliza hapo utafika unaishindikiza wahla mtara mara 313, basi utakuwa ulimaliza. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukuru Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, aliyokupatia nguvu na akakupatia hilmu hiyo. Wallahi utanishukuru. Hakika hakuna atakayeweza kukuvamia tena, wala hakuna mchawi atakayeweza kukurudilia tena kukufanyia kibaya aina yote. Changa weka na majina ya watoto wako, familia yako yote, kila chotaka kufanya ubaya wa aina yote utamrudilia. Hakika njia hii ni mujarabu haraka sana, ila na kuomba usipime kumtaja jina mtu mmoja, kwa sababu wanawezekana wakawa 7 au wakawa 10 au wakawa 100 wanakufanyia ubaya, alafu hao akawa sio yeye, ukawa unajimuisia kuwa ni yeye na akawa sio yeye, kamfanyia kitu kitakurudilia. Ndugu yangu, usiseme sikukwambia. Taratibu hizo zikiwa au kuzielewa vizuri, ikiwa haujanielewa vizuri, basi nitafute kwenye namba hii 0 748 743 293, 0 748 743 293. Namba yangu hiyo inapatikana kwenye WhatsApp. Aidha piga direct ya moja kwa moja. Ikiwa hukuweza kunipata, basi utanipata kwenye namba yangu nyingine 0695 972 279, 0695 972 279. Namba zote hizo ni za WhatsApp, aidha kupiga direct. Mwenyezi Mungu atakunemesha ndugu yangu ikiwa utafanya taratibu hizi. Usisahau, wallahi usisahau, Allah atakunusuru ndugu yangu, kwa maana ulimwengu huyu umezungukwa na uadui mkubwa wa uchawi mkubwa wa hatari, na majini walishaipeleka ulimwengu mzima. Kwa hiyo inatakiwa wewe mwanadamu mja wa Allah kutembea na umakini na kujikinga na mashaitani dhidi ya wachawi. Inatakiwa utumie kinga zako maalumu za utaratibu ambazo zisiokuwa na masharti. Sharti ya kazi hii, usimfanyie mtu ambaye huna ushahidi naye wala hujawahi kumuona, kwa maana ukipima kufanya kitakachokukuta utakishika na mikono miwili.